Gamondi kuisaka dawa ya Waghana kwa Mtibwa. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amefunguka kuwa atautumia mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar kwa lengo la kuiandaa timu yake kwa ajili ya michezo miwili ya nyumbani katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Yanga inatarajia kucheza na Mtibwa Sugar katika mchezo wa Ligi Kuu Bara utakaopigwa Disemba 16 mwaka huu kabla ya kuwavaa Medeama ya Ghana Disemba 20 na CR Belouizdad ya Algeria watakaocheza nao Februari mwakani. Gamondi amesema licha ya kuwepo kwa mchezo mgumu kutafuta alama tatu muhimu, lakini hawawezi kusahau mechi ya ligi dhidi ya Mtibwa Sugar ambayo ni muhimu kushinda kwa ajili ya kufikia malengo yao mama kwa msimu huu. Amesema anatambua umuhimu wa kila mchezo. Baada ya mechi ya Medeama FC wamerejea kujiandaa dhidi ya Mtibwa Sugar. Ni muhimu kushinda na kutumia mechi hiyo kama maandalizi ya mechi ya marudiano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Na nukuu maneno yake: tunatambua tuna mechi mbili nyumbani, tunahitaji kuvuna alama zote sita dhidi ya Medeama FC na CR Belouizdad. Kabla ya mchezo huo, tuna kibarua kigumu mbele yetu dhidi ya Mtibwa Sugar. Tunatakiwa kushinda kabla ya kucheza michezo miwili ya kimataifa. Kabla ya kuanza kutafuta alama sita, lazima tuhakikishe tunafanya vizuri mechi iliyopo mbele yetu ya ligi. Wachezaji wanatakiwa kufikiria kilichopo mbele yetu ambayo ni Mtibwa Sugar. Mchezo huu unatusaidia kujiandaa dhidi ya Medeama FC nyumbani kuvuka alama tatu muhimu, amesema kocha huyo. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Mimi ni Sanifa Khalifa.